Waswahili wanasema kunyata anyate kinyonga, inaonekana mwendo, lakini akinyata kicheche anavizia kuku. Umenielewa eh? Ndio yale ninayoyasema kuhusu hizi timu zingine. Wanaona kufungwa wao ni dhambi. Timu nyingine ikishinda imebahatisha, wao wakishinda wamefanyaje? Wanastahili kushinda hizo mechi. Exactly what happened. Na ndo akili ambazo wamewaridhisha mpaka mashabiki wao. Hakuna mashabiki wenye raha kama mashabiki wa Azam leo, lakini na uhakika mashabiki wa Makolo nao wana raha kwa sababu tumewalipia kisasi. Vipi wanaosema Sospeter Bajana na James Akamiko ndo kodi ya Azam? Kuelezee.
Pata pointi 3, tumewapongeza.
Ndio. Ndio.
Kimsingi huu ndio ubingwa wenu ambao mlikuwa mnawania msimu huu.
Inshallah.
Mmeupata. Nimeona mmekuja na matarumbeta hapa, mmekuja na kila kitu. Endelee na sherehe ndugu zanguni.
Basi inshallah aende kijana wetu, na mimi nimwache na ujumbe kwamba Chamazi Sundown tumemaliza kazi yetu leo, wenyewe wanakuja kesho kutwa.
Aha. Sasa. Sasa.
Asante sana. Safari njema kaka, taratibu magari, usiwe na hasira, nenda tu taratibu utafika kaka.
Sawa.
Asante sana. Na always tumekuwa tukideliver mechi ambayo ni nzuri kwa watu wote kuona kwenye mechi ambazo ziko kwenye mzunguko. Na kukamia dhidi ya Yanga sisi ndio mchezo wetu. Tunazungumza leo na kesho kwamba hatutaacha hiyo tabia. Kama kukamia kunatupa ushindi, sisi tutaendelea kukamia mbele yao. Lakini kwetu ilikuwa ni mechi nzuri sana kwa mchezaji mmoja mmoja, kuanzia kwenye timu yetu mpaka wao, na collectively as a team kwa timu zote mbili.